Sasa tunasema kivumbi leo. Kivumbi maana yake nini? Sasa Wasafi Festival kwa mara ya pili tamasha hili sasa nakwenda kufanyika pale mkoani Lindi katika eneo moja naliita Ruangwa katika viwanja vya maonyesho vya Kilimahewa. Sasa kesho ni tarehe 9 mwezi wa 9 2023 na listi zaidi ya wasanii 15 watapanda jukwaani kuweza kuwaburudisha wananchi wa Ruangwa pale mkoani Lindi katika kuendeleza basi burudani bora zaidi ya hapa Tanzania. Hii ni Wasafi Festival mwaka 2023 ambapo baadhi ya wasanii watadondoshwa pale katika viwanja hivi vya Kilimahewa. Miongoni mwa wasanii ambao watakao kuwepo ni CEO mwenyewe ambaye ni Simba, Simba la Masimba Dangote ambaye ni Diamond Platnumz, vile vile Rayvanny, Juma Jux. Na hapo awali Juma Jux hakuweza kutokea pale mkoani Mtwara baada ya kuwa na show pale visiwani Zanzibar. Hivyo basi raundi hii Juma Jux anakuwepo tena mzigoni na Diamond Platnumz kuweza kuperform ngoma yao ya Enjoy. Lakini kitu ambacho watu wengi wanakisubiri zaidi ni kuweza kumuona Dogo Founder TZ akiwa ni miongoni mwa watu ambao watakao perform katika tamasha la Wasafi Festival. Sasa na kurudisha nyuma kidogo, kipindi Founder TZ anaweza kupata shavu kutoka kwa Babu Tale. Babu Tale mwenyewe aliweza kuahidi kwamba Founder atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao watakao perform katika tamasha la Wasafi Festival, lakini hakutaja ni mkoa gani, na maana hakuweza kuweka wazi kwamba Founder ataperform mkoa gani. Sasa kesho ni Ruangwa na huenda watu wakamuona Founder TZ kwa mara ya kwanza akipanda jukwaani kuweza kuwaburudisha watu na ngoma yake ya Nitatokaje. Sasa Diamond amekaa kimya, na ikumbukwe kwamba hapo awali aliweza kupitia ngoma ya Founder TZ ambayo ameifanya na producer Iolizer, na hii ni nia njema kwa timu nzima ya WCB kuhusiana na kipaji cha Dogo Founder TZ. Diamond mwenyewe sio kwamba afahamu issue ya Dogo Founder TZ, anaifahamu vizuri tu na uwezo wake wa kuimba. Sasa ni kama ameamua kukaa kimya fulani na kuweza kuja na surprise kubwa sana ambayo mashabiki wa muziki hapa nchini Tanzania wangependa kuiona. Sasa kesho ndo kesho na kivumbi kitawaka pale kuanzia mishale ya jioni hivi katika viwanja vya Kilimahewa pale Ruangwa mkoani Lindi, ambapo Wasafi Festival listi ya zaidi ya wasanii 16 itaweza kudondoshwa pale jukwaani, ambapo mashabiki watakuwa wamejitokeza kwa wingi sana kama ambavyo waliweza kuwapokea kipindi unafika airport pale mkoani Lindi, ndivyo ambavyo watakavyoweza kuhudhuria tamasha hilo ambalo ni kubwa la aina yake. Sisi kama ZTV tupo karibu na wewe mtazamaji kuweza kukudondoshea zile updates mbalimbali ambazo zinakuwa zinakufikia wewe popote pale ulipo hapa nchini Tanzania. Cha muhimu kabisa ni kuweza kutia bando lako la kutosha, lakini kuweza kusubscribe ni kitu cha muhimu zaidi na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali, lakini vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare, ambapo itakusogeza karibu kabisa na familia yetu ya ZTV na kuweza kuwa updated kila siku ya Mungu ambayo matukio yetu tumekuwa tukipandisha katika YouTube channel yetu.